Kila mmoja wetu akiwa kwenye matatizo, kila mara anataka aonekane kama mtaalamu wa kutatua matatizo. Wewe mbeba maono, wewe unayepeleka ndoto zako kuu za maisha, wewe uliye na malengo makubwa makubwa, utafika kipindi ambacho utajikuta uko kwenye matatizo, aidha kwenye mahusiano au kwenye ofisi yako au katika mawasiliano. Katika kutatua mizozo hiyo, ninakusihi usijifanye kuwa mtaalamu. Hapana. Kuwa kwako na cheo hakukufanyi kuwa mtaalamu wa mambo. Kuwa kwako na pesa hakukufanyi kuwa mtaalamu wa mambo. Kuwa kwako na uwezo wa kuamua chochote kile kwa ajili ya walio chini yako hakuja kufanya kuwa mtaalamu katika utatuzi wa mizozo. Ila utakapokuwa ukipitia kwenye mizozo, kuna mambo ambayo ninakusihi uyafanye ili apate kukusaidia. Iwe ni katika kampuni yako binafsi, iwe ni katika kufuatilia malengo yako, katika kutafuta kile unachotaka ukipate. Yako mambo ambayo lazima uyafuatilie na kuyaweka kwenye matendo unapokuwa kwenye mizozo mikubwa au midogo midogo. Kitu cha kwanza ambacho ukifanye ukiwa kwenye matatizo au kwenye mzozo na mtu yeyote yule, sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa umakini. Kabla ya kutoa ushauri wako au maoni yako, sikiliza kwa makini kile kinachosemwa. Hii itakusaidia kuelewa vizuri hali na mtazamo wa watu wengine. Usipojua kile wanachofikiri watu wengine, unaweza ukaingia katika ule ujinga wa kufikiria kwamba ni wewe tu ndiye unayejua kile kitu. Rafiki, huna jipya hapa duniani. Tunayoyasema hapa, kuna watu waliotangulia kuyasema. Tunayofikiri hivi, kuna watu wengine waliwahi kufikiri hivyo hivyo, ila wao walipishana sehemu fulani walipokuwa wakiweka kwenye matendo. Tulia na usikilize kwa makini. Labda katika kusikiliza utaona mahali ulipokosea au pahali ambapo mshtaki wako alipokosea. Kitu cha pili ambacho ukifanye, ukubali ukosefu wa maarifa. Hapa ninakusihi uwe mkweli. Ikiwa huna maarifa au ujuzi wa kutosha kuhusu swala fulani, uwe mkweli kuhusu jambo hilo. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa nazungumza naye, nilikuwa nafikiri kwamba anajua mambo mengi sana, lakini kulikuwa swali ambalo nilimuuliza akaniambia, rafiki, hiki kitu kweli mimi sijakuwa na ujuzi wowote kwenye hiki, ila nitaendelea kujifunza, pengine baada ya wiki moja naweza nikarudi kwako nikiwa nimeshapata majibu kuhusu jambo lako. Kama una matatizo uyakubali. Kama una matatizo hasa huu ukosefu wa maarifa, sio vizuri kukubali kitu kwamba unakijua halafu mwisho wa siku ukaaibika au ukaaibisha kampuni. Inaweza kuwa wewe ni mwajiriwa au unataka kupewa kazi, alafu unaulizwa, je, unajua kuendesha lori? Unasema ndio najua. Alafu kishafika kule ndani ndio unaanza kuuliza mahali pa kuingizia ule ufunguo wa gari. Unaona? Sasa ndo utakuwa ndo umeshaharibisha kila kitu. Umeshaharibu kweli. Sasa kitu kingine ambacho ni cha tatu ambacho kifanywe ukiwa kwenye mzozo, nitakusii ujishirikishe na wengine. Unaposhirikisha watu wengine inakusaidia kuwa na nguvu fulani hivi ambayo itakusaidia, kwa kuwa unaposhirikiana na wengine unajifunza kwao. Katika mazingira ya kikazi kwa mfano au ya kijamii, ushirikiano ni jambo muhimu sana. Shirikisha watu wengine katika mazungumzo na kutafuta suluhisho pamoja. Ikiwa ni mzozo, uwashirikishe watu wengine, wanaweza wakaleta elimu yao na kuongeza manufaa zaidi kwako. Tambua na kuheshimu utaalamu na ujuzi wa wengine. Hii inaweza kusaidia kufikia suluhisho bora zaidi, kwa kuwa lazima na wewe kuna watu ambao lazima unawaamini. Unajua kwamba wakisema neno wana uhakika nalo na ni wataalamu pengine katika nyanja yao, unaweza ukawasikiliza. Washirikishe jambo ambalo linalokusumbua. Kitu cha nne, ukubali kubaki na utulivu na uwazi zaidi. Kama unababaika sana, inaweza ikaonesha kana kwamba kuna kitu ambacho unakificha. Unababaika sana, haukai, mkao wako wa mwili unaonesha kwamba kuna kitu ambacho pengine unaficha, hautaki suluhisho. Kwa hivyo uepuke pia kutoa hukumu au maoni yasiyo na msingi. Badala yake utoe maoni yako kwa njia ya kujenga na yenye heshima. Kitu cha tano ni jifunze kutoka kwa watu wengine.
Kuna kitu ambacho lazima utajifunza kwa watu wengine. Hiyo tumeshaizungumzia sana hapo juu, na hii inaweza kukusaidia kukuza maarifa yako na kuongeza ujuzi wako zaidi. Kitu cha sita ambacho ni cha mwisho, zingatia mawasiliano sahihi. Mawasiliano sahihi ni mawasiliano yaliyo wazi, yaliyo wazi. Tumia mawasiliano ya wazi na yenye kueleweka, yenye kueleweka. Jitahidi kueleza mawazo yako kwa njia iliyo wazi na sahihi zaidi sana. Nitapenda ukumbuke kuwa usipoweza kueleza mawazo yako kwa uwazi sana, hakuna mtu yeyote yule ambaye atakuja kukusaidia kufanya hivyo, kwa sababu anayeelewa chanzo cha mawazo yako ni wewe mwenyewe. Anayeelewa mradi wako vizuri ni wewe mwenyewe. Sasa usipokuwa mwenyewe umeuelewa vizuri, hutaweza pia kuutoa kwa mtu mwingine. Ikiwa wazo lako katika mzozo haujalielewa hata wewe mwenyewe vizuri, hutaweza pia kulipatia mtu mwingine. Kwa hivyo jifunze kupitia mambo haya. Ukitumia mbinu hizi unaweza kuepuka kujifanya kuwa mtaalamu wakati wa matatizo na kuhakikisha kwamba mazungumzo yanaendelea kuwa yenye kujenga na yenye heshima, lakini pia yenye manufaa kwa wote. Usiwe katika lile darasa la wale wanaojifanya kwamba ni wajuzi wa kila jambo, wanajua mambo yote kabisa, tena wanayajua vizuri barabara. Sasa mimi nitafurahi kusoma kwenye comment, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.